Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni wakati mwingine tena tunakuja tena katika Mvua za Baraka,
It's another time. We are coming again with this program under Showers of Blessings.
na leo ni siku njema sana, kama vile ambavyo tulikuwa tumeahidi ya kwamba utafika wakati tutawaletea mafundisho, tutaletea mahubiri, tutaletea vipindi mbalimbali ambavyo vitakuja kwa tafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza.
And it's a very wonderful day. As we promised, there shall come a time when we bring the teachings, we'll bring the preachings, we'll bring various sessions that will come with a translation from Swahili to English.
Lakini pia tutazidi kufanya maandalizi makubwa zaidi,
But also keep on making more preparations and to have the preachings that will go in Swahili language and also in English, but also in the Italian language.
kuwa na mahubiri ambayo yatakwenda kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kiitaliano. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo leo tuko pamoja studio pamoja na mtafsiri wangu, kama ambavyo mimi mnanifahamu ni Bishop Gaudence Mihungo, nipo na Eugene Mwale.
So today here we are together in the studio, together with the translator. As you know me, I'm Bishop Gaudence Mihungo. I'm with Eugene Mwale.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka niseme naye ujumbe mzuri sana siku ya leo,
I want to speak to you about a very good message today,
ambao naamini kabisa kwa ujumbe huo
which I believe that through this message, when you listen to it and you take heed to it, you will be established.
utakapousikia na kuuzingatia utaimarisha mahusiano yako,
You establish your relationships.
itaimarisha urafiki, itaimarisha udugu.
It also establishes your friendship. It also establishes your interactions with people.
Katika siku za leo kumekuwa na migogoro mingi sana,
In our days today, there have been a lot of misunderstandings.
na kumefikia wakati ambapo watu wametengana,
And it has come to the point when people now are almost separated.
na sababu ukiziangalia ni hizo ambazo nataka nikuonyeshe leo.
And if you look at the reasons, it's the very reasons I want to show you today.
Basi kabla tuenda kwenye somo hili, acha tuwe na muda wa maombi.
And before we get into our study of today, let's have a word of prayer.
Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu.
God, we thank you for this time.
Tunalibariki jina lako.
We bless your name. You have brought us here for a purpose, so that we should speak to your people.
Umetuleta mahali hapa kwa makusudi ili tuseme na watu wako. Sema neno na watumishi wako wanasikia.
Speak your way, and your servants are hearing.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Nataka kuzungumza ujumbe unaosema
I want to speak about a message that says,
sumu ya mahusiano na urafiki.
the poison that injures relationships and friendship.
Yes, sumu ya mahusiano
The poison that injures
na urafiki.
friendship and relationships.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitakwenda kusoma Mithali sura 25.
Going to read the book of Proverbs chapter 25.
Nasoma Mithali 25 mstari wa 9.
Proverbs chapter 25, verse 9.
Biblia inasema mahali pale, ujitetee na mwenzako peke yake,
The Bible says there, debate thy cause with thy neighbor himself,
bali usifunue siri ya mtu mwingine.
and discover not a secret to another.
Anasema ujitetee mwenyewe peke yako,
Bible says, debate thy case with thy neighbor himself, but disclose not the secret of another.
lakini usifunue siri ya mtu mwingine. Katika siku hizi za leo, mahusiano mengi yamevunjika, urafiki mwingi umevunjika.
In our days today, so many relationships have been destroyed. So many friendships have been destroyed.
Sababu ya msingi ni nini?
The primary reason is what?
Sababu ya msingi ni hii ya kwamba kumekuwa na tabia
The primary reason is this, that there have been some kind of behavior of some friends, of some relatives, of some colleagues.
ya baadhi ya marafiki, baadhi ya ndugu, baadhi ya jamaa. Kama tukija katika kanisa, kumekuwa na tabia za kutisha
And even when we come into the church, there have been some deadly characters.
za watu kutoa siri za watu wengine.
Some people, revealing the secrets of other people.
Na huyu mtu atakaposikia ya kwamba mtu amezungumza juu ya siri zake, moyo wake unafadhaika,
And when the person hears that this person spoke about his secret, his heart is discouraged.
moyo wake unajisikia vibaya, na hiyo inapelekea uhusiano kuvunjika.
His heart feels very bad. And that brings to this relationship coming to an end.
Ndio maana nimetumia neno hilo sumu,
And that's why I use that word poison.
neno hilo sumu, ya kwamba sumu hii usipokuwa na makini nayo italeta maafa.
That word poison. That this poison, one shall not care about it, it will bring disaster.
Na unafahamu sumu sio kitu kizuri.
And poison is not something good.
Sumu inaweza kudhuru,
Poison can injure, poison can kill, poison can bring so many disasters.
sumu inaweza kuua, inaweza kuleta madhara mengi. Na kama umekuwa ni mtu ambaye una tabia ya kutoa siri za watu, una tabia ya kufunua siri za watu, nataka nikwambie maneno haya, hautakuwa na marafiki katika maisha yako, hautakuwa na ushirika katika maisha yako.
And if you've been a person that is having that behavior of revealing the secrets of other people, you have the behavior of revealing the secrets of other people. I want to tell you these words, that you are not going to have friends in your life. You are not going to have relationships in your life.
Hakuna mtu atakayekupenda, maana hakuna mtu yeyote katika dunia anayependa siri Zake zijulikane.
Nobody will love you, because nobody in the world loves His secrets to be revealed.
Inapojulikana atajisikia vibaya, atakosa amani na ataanza kuuliza, nani aliyesema hiki?
When the secrets are revealed, you will feel very bad. You will lose the peace. And you start inquiring, who said this?
Nani aliyesema hiki?
Who said this?
Na kuanzia hapo uhusiano unavunjika.
And from there on, the relationship comes to an end.
Tunafahamu baadhi ya watu ndoa zao zimevunjika kwa sababu mmoja kati ya wanandoa anatoa siri za ndani, anasema juu ya ubaya wa mmewe,
We know about some people, their marriages have been destroyed. Because one amongst the members, he has revealed the secrets. He talks about the problems of the husband, talks about the problems of the wife.
anasema juu ya ubaya wa mkewe. Na wakati mwingine ubaya wa aina hiyo ya ubaya
And maybe that problem,
ni ubaya ambao ungeweza kuvumilika
it's not something, it's something that somebody could bear with.
na kwamba sio lazima mtu mwingine ajue.
And it was not a must for somebody to know about it.
Wangeweza kuzungumza wenyewe, wangeweza kukaa chini wenyewe, wakaweza kuzungumza na kufikia katika suluhisho.
They would have sat down and talked about it. They would have sat down by themselves and talked about it and to come to the consensus.
Lakini kwa sababu ya tabia ya kutoa siri, anaenda kuambia watu wengine, mnamwona huyu mwanamume anapokuwa amelewa analowesha kitanda.
But because of the attitude of revealing secrets, he goes to tell other people, you see this man, when this husband is drunk, he wets the bed.
Kwa hiyo huyo mtu anaposikia habari hiyo kwamba nani amemwambia mtu huyu, nani anajua habari hii, atagundua ni mkewe.
And when that person now hears that who told this person this? Who knows this? He will realize the wife.
Kuanzia hapo mahusiano yanavunjika.
And from there on, the relationship is disturbed.
Lakini wakati mwingine tunakuta pengine ni mume anatoa siri za mkewe kwamba aina ya mke niliye naye hajui kupika chakula, aina ya mke niliye naye mchafu, aina ya mke niliye naye ana tabia hii na hii.
And at times it may be the husband who reveals the secrets of the wife, that the kind of a wife I have does not know how to cook. The kind of a wife I have is dirty. The kind of a wife I have, he has this or that attitude or character.
Anapoeleza vitu hivyo, huyu mwanamke atakaposikia anajiuliza swali moja tu, nani anayejua tabia hizi?
When he talks about such things, when this wife will hear, she'll be asking herself one question: who knows about my behavior?
Anagundua kwamba ni mume wake.
And he realizes the husband.
Atakapokuja kumuuliza, hata kama atakataa, atamuuliza swali, fulani amejuaje?
And when she comes to ask, even if the husband will refuse, you ask the husband a question. How did this person know?
Na fulani amejuaje?
And how about this person?
Na yule fulani amejuaje?
And how did this other person know?
Kuanzia hivyo utakuta tayari mahusiano yanavunjika.
And from there on, you find out already the relationship comes to an end.
Nisikilize siku ya leo, ukitaka kutunza mahusiano,
Listen to me today. If you want to keep your relationship, you want to preserve the friendship, you want to have a good relationship, you should learn to keep the secrets of other people.
ukitaka kutunza urafiki, ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, jifunze kutunza siri za watu. Biblia inasema namna hii katika kitabu kile cha Mithali sura hiyo ya 25, anasema ni utukufu wa Mungu, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, kuficha jambo.
The Bible says this in the book of Proverbs, Proverbs chapter 25. It says it's God's glory. It's God's glory to, conceal a matter. To conceal a matter.
Nisikilize wewe ambao unanisikiliza siku ya leo, inawezekana hata tunavyozungumza umepoteza marafiki wengi, umepoteza ndugu wengi, umepoteza jamaa wengi kwa sababu ya tabia yako ya kusema siri za watu wengine, kuzungumza siri za watu wengine, ukifikiri kwamba ni sifa
Listen, you that is listening to me today, maybe possible even as I am speaking now, you have lost so many friends. You have lost so many relatives. You have lost so many colleagues because of your behavior of revealing other people's secrets, talking about other people's secrets. When you think it's something to be proud of, that you know so many things about other people, those people whose secrets you are talking about, they are not happy.
kwamba unajua mambo mengi ya watu wengine. Wale watu ambao unataja habari zao hawafurahii, na kwa sababu hawafurahii hawawezi kuwa na uhusiano na wewe.
And because they are not happy, they cannot be in a relationship with you.
Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu wametoa siri za kazini.
Yes, the people have lost jobs because they've revealed the secrets of that company.
Kuna watu wamepoteza ndoa kwa sababu wametoa siri za ndoa.
The people have lost their marriages because they've revealed the secrets of that marriage.
Kuna watu wamepoteza fedha kwa sababu wametoa siri za biashara.
The people have lost money because they've revealed the secret of that business.
Kuna watu wamepoteza washirika.
The people have lost members.
Baadhi ya wachungaji wamepoteza washirika kwa sababu ya kuzungumza siri za washirika kwa watu wengine.
Some of the pastors, they've lost the members because of talking about the secrets of the members to other people.
Nisikilize siku ya leo, tunza kinywa chako kwa ajili ya mahusiano.
Listen to me today. Take care of your mouth so as to maintain the relationship.
Tunza mdomo wako kwa ajili ya mahusiano.
Take care of your mouth so that you can maintain the relationships.
Tunza ulimi wako kwa ajili ya mahusiano.
And also watch your tongue so that you can maintain the relationships.
Hata kama unajua udhaifu wa mtu fulani, hauna sababu yoyote ya kimsingi, kama udhaifu huo haukudhuru wewe, haudhuru kanisa, haudhuru familia, haudhuru taifa, hauna haja yoyote ya kusema, kwa sababu haitakusaidia chochote.
Even if you know the weakness of somebody, you have no reason whatsoever, which is essential about that weakness. If it will not injure you, if it does not injure the church, does not injure the family, does not injure the nation, you have no reason to talk about it because it will not help you.
Kinyume chake itakusababishia kupoteza marafiki.
Contrary wise, it will bring you to a point of losing friends.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikilize, nataka kuonyesha mambo kama manne hivi ya kuweza kutunza siri.
Listen, I want to show you about four things which you can work on in order to keep the secrets.
Ukiyazingatia hayo, utatunza siri za watu na utaimarisha
If you take note of this, you keep the secrets of people, and you will also strengthen your relationships with other people.
mahusiano yako na watu wengine. Jambo la kwanza, wastahi watu.
The first thing is you need to honor people.
Waheshimu watu, wastai watu, hata kama unajua mambo yao.
Honor people, respect people, honor people. Even if you know something about them, you know the issues about their wives, you know the issues of the wife and the young ones, you know so many things about your friends, but honor them.
Unajua mambo ya mkeo, unajua mambo ya mmeo, unajua mambo ya wadogo zako, unajua mambo ya marafiki zako, lakini wastai, usitoe siri zao.
Don't reveal their secrets.
Katika Waefeso Biblia inasema sura ile ya 5 mstari wa 13.
The book of Ephesians, the Bible says, Ephesians chapter 5, verse 13.
Biblia inasema hivi, Waefeso 5:13.
The Bible says there, Ephesians chapter 5, verse 13.
Samahani, tusome Waefeso 5 mstari wa 33.
Ephesians chapter 5, verse 33.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema mahali pale, Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 33, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
The Bible says there, Ephesians chapter 5, verse 33. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself. And the wife see that she reverence her husband.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Anasema kila mtu, kama ni mume mpende mkeo, kama ni mke mpende mmeo, mtii mmeo.
Says, let everyone, if it be husband, we should love the wife. If it is the wife, should love the husband. Reverence the husband.
Lakini anasema maneno haya, mke asikose kumstahi mumewe.
But he says these words, the wife should not lack the opportunity to reverence the husband.
Neno hili star lina maana kuheshimu,
That word reverence has the meaning of respect.
ina maana kutunza,
It talks about, preserving.
ina maana kuhifadhi, ya kwamba namstahi mtu huyu hata kama amefanya hivi, lakini namstahi.
Talks about conserving. That, I reverence this person. Even if he has done this, but I reverence him.
Hata wakati mwingine ni mtoto mdogo, labda amekojoa kitandani, uhitaji kwa namna yoyote ile kufanya matangazo na kumwita yule mtoto kikojozi.
I respect him. Even if he's a little child. Maybe the child has wet the bed. You need not at all to begin to make publicity. And you call that child now somebody who wets the bed.
Anapoteza morali katika maisha yake,
And the child loses the morale in his or her life.
anapata mfadhaiko, anapoteza ujasiri, kwa sababu baba yake mwenyewe, mama yake mwenyewe amemuita kikojozi.
He's now dumbfounded. Loses the courage. Because the father himself, the mother herself, has called the child somebody who wets the bed.
Tunahitaji kustahi hata watoto wetu, tunahitaji kustahi mabosi wetu, tunahitaji kustahi wafanyakazi wetu.
And we need to reverence even our children. We need to respect even our superiors. We need to respect our colleagues, our workers.
Tusizungumze vitu ambavyo vitawaibisha, usizungumze vitu ambavyo vitawafadhaisha, usizungumze vitu ambavyo vitawakatisha tamaa.
We shouldn't talk about things that are going to put them to shame. We shouldn't talk about things that are going to discourage them. We shouldn't talk about things that are going to make them be discouraged.
Jambo la kwanza, wastai.
The first thing, you need to reverence people.
Stai watu, istai serikali, stai ndoa yako, stai kazi yako,
Reverence people. Reverence the government. Respect your marriage, your job.
mstai bosi wako.
Respect your superior.
Jambo la pili, usiruhusu kwa namna yoyote ile kufunua siri ya mtu yoyote kama hakuna hatari yoyote.
The second thing, you shouldn't allow at all to reveal the secret of any person if there is no danger.
Kama hakuna hatari yoyote, hauhitaji kwa namna yoyote ile kufunua siri ya mtu.
There's no danger. You need not at all to reveal the secret of a person.
Katika Matendo ya Mitume, sura Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 23, ukisoma mstari wa 20 mpaka mstari wa 22, kuna mtu mmoja mahali pale alikuwa amewekwa gerezani, na baada ya kuwekwa gerezani kuna watu ambao walikuwa wanataka kumshambulia.
In the book of Galatians, Acts of Apostles, chapter 23, verse 20 up to 22. There's a person there. He was put in prison. And after being put in prison, there were people who were planning to attack him.
Kijana akaenda kumjulisha.
And a lad went and informed him.
Baada ya kumjulisha yule akida, yule akida akamwambia hivi,
And after informing the soldier, the man in charge told him, you shouldn't tell anybody if you have revealed this secret to me.
usimwambie mtu yoyote kama umenifunulia siri hii. Usimjulishe mtu yoyote kama umenifunulia siri hii.
You shouldn't inform anybody if you have revealed this secret to me.
Lakini katika Mithali tulikosoma sura ile ya 25 mstari wa 9 anasema usifunue siri ya mtu mwingine, usifunue siri ya jirani yako.
But in the book of Proverbs where we read, chapter 25, verse 9, Bible says you shouldn't reveal the secret of anybody. You shouldn't reveal the secret of your neighbor.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Jambo la tatu, jifunze kuchukuliana na watu wengine.
The third thing, learn to bear with other people.
Jifunze kuchukuliana na watu wengine.
Learn to bear with other people.
Ukisoma Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa 2, Wagalatia 6:2 anasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hiyo sheria ya Kristo.
If you read the book of Galatians, Galatians chapter 6 and verse 2. Galatians chapter 6 verse 2 says, bear ye one another's burdens and so fulfill the law of Christ.
Jifunze kuchukuliana na watu wengine.
Learn to bear with other people's.
Na jambo la nne, tambua msingi wa mahusiano na urafiki wenu.
And the fourth thing is acknowledge the foundation of good relationships.
Tambua msingi wa mahusiano yenu.
Acknowledge the good your relationships.
Tambua msingi ya urafiki wenu.
Discover the foundation of your relationships.
Uhitaji kwa namna yoyote kuvuka mipaka.
You need not at all to go beyond the boundaries.
Ukijua kabisa kwamba mtu huyu urafiki wetu ni katika eneo hili, nitatunza urafiki huu kwa sababu ya hili eneo.
If you know that this person, our relationship, our friendship is in this aspect, I will take care of this friendship because of this issue.
Ukijua kabisa uhusiano wenu ni kwa ajili ya sehemu fulani maalum, Utakuwa na mipaka.
You should know very well that your relationship is For a particular thing, you have your limits.
Usivuke mipaka.
You shouldn't go beyond.
Ukivuka mipaka, umetia sumu kwenye mahusiano.
If you go beyond, you have put poison in that friendship, and the friendship will die, and the marriage will die.
Uhusiano utakufa, ndoa itakufa, kazi utapoteza.
You lose the job.
Na hata kuna watu wengine wamepoteza maisha kwa sababu kufunua siri za watu wengine.
And there are people that have lost life because of revealing the secrets of other people.
Nisikilize kuanzia leo, neno hili ni la kwako.
Listen to me today. This word is for you.
Jifunze kutunza siri za watu wengine, maana ni utukufu wa Mungu kuficha jambo.
Learn to take care of the secrets of other people, because it's God's glory to conceal a matter.
Usiseme kila kitu.
Don't talk about everything.
Hivyo ndivyo ambavyo utafaidika na mahusiano mazuri na watu wengine.
That's how you are going to benefit with the good relationships with other people.
Utafaidika mahusiano mazuri na ndugu zako.
You benefit from the good relationships with your colleagues.
Utafaidika mahusiano mazuri na mke wako au mume wako.
You benefit from the good relationships with your wife or your husband.
Utafaidika na ushirika utakaokuwa nao.
You benefit with the good fellowship which you are going to have.
Hautapoteza washirika.
You will not lose members.
Wewe kama ni mtumishi wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu, huna haja kutoa siri za watu wengine.
You, if you're a servant of God who is listening to me, you need not to reveal the secrets of other people, and the church will grow.
Kanisa litakuwa, litaimarika, litakuwa na umoja, na Mungu atakusaidia kwa utukufu wa Mungu.
The church will be strong. The church will have unity, and God will help you to the glory of God.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Kwa leo tunaishia hapo.
Today we are ending there.
Nataka niombe pamoja nawe, lakini usiruhusu kutia sumu kwenye mahusiano kwa kutoa siri za watu wengine.
I want to pray together with you, but you shouldn't allow to put poison in the relationships by revealing the secrets of other people.
Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambayo umesema nasi wakati huu.
God, we are saying thank you for your word, which has spoken to us today.
Tunajua kabisa sumu ya mahusiano
We know surely that the poison of being put in the relationships is by giving out the secrets of other people.
ni kwa kutoa siri za watu wengine. Ninaomba neema ya Mungu kwa kila msikilizaji na mtazamaji wa Mvua za Baraka,
I am praying for the grace of God for every hearer and listener of this channel of blessings, that they may get this wisdom and work on it so that they can benefit in the relationships they're going to have.
akachukua hekima hii na kuifanyia kazi ili kwamba akafaidike katika mahusiano atakayokuwa nayo. Nasema asante kwa sababu najua umenisikia.
I am saying thank you because I know you have heard me.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
In Jesus' name, I have prayed.
Mungu akubariki pale uliposema amina.
God bless you wherever you are. You can say amen.
Usisahau kusubscribe Mvua za Baraka Online TV.
Shouldn't forget to subscribe Showers of Blessings Online TV.
Utatupata kutoka hapa, na kila siku utakuwa unapata jumbe mbalimbali kutoka katika kituo chetu hichi.
You'll be able to get us from here. And every day, you'll be getting various messages from this channel.
Na kutakia siku njema, wajulishe wengine kwa habari ya Mvua za Baraka.
I wish you a good day, and inform other people so that they can join us on the Showers of Blessings channel.
God bless you.
God bless you.
Amen.
Amen.